Kwa Shinyanga.
Wewe
Nikaa Shinyanga, nikasikia wewe leo unakuja hapa, akasawa siashiriki. Eneo lote hili ni la BAKWATA.
Lote la BAKWATA hili.
Lilikuwa mpaka kule juu mlimani.
Ndio.
Lakini kutokana na udhaifu uliokuwepo, watu wakajenga jenga, wakauzauza mpaka wameingia, lakini eneo lote hili ni letu.
Ndio. Kajenga jenga ndio.
Inaitwa Muslim.
Mosi.
Ilijengwa na ile East Africa Muslim Welfare Society.
Ah.
Shule zikarudishwa BAKWATA, wazee wetu wakapigana, alhamdulillah wakarejeshewa.
Mm. Ah.
Tumejenga majengo yote haya.
Allah.
Karibu sana.
Salamu
Karibu sana.
Sasa.
Hapa ndio
Salamu alaikum.
kutana na mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa Mzee Moshi Juma Shaaban.
Naam. Naam, wa alaikum vipi hapo? Naam.
Huyu hapo muhasibu wa BAKWATA mkoa Ustadhi Saidi Mrisho.
Naam.
Karibu Sheikh.
Ndio tumefika ofisini kwetu.
Huyu hapa ni keshia anaitwa Jamal bin Musa.
Naam, salamu alaikum. Naam, vipi hali?
Karibu sana.
Naam, asante. Asante.
Karibu Sheikh Ali.
Ah, inshallah asante.
Nafasi yako ile kule.
Hapa ndipo unapokutana na vitu.
Naam.
Wallahi mahali mapya hapo haoni kitu.
Inshallah.
Naandika jina, naandika kabisa.
Hawa andike kabisa.
Niandikie pia mimi nitie saini.
Katibu wake kwa
Bakari.
Naam.
Niandikie jina.
Sawa.
andikie Sheikh. Karibu sana.
Ah, inshallah sasa. Leo kwanza tunashukuru.
Andika, mwandikie hapa. Andika kwenye ukurasa mkubwa.
Date ama tarehe 19 na 18.
Karibu sana Sheikh.
Inshallah asante.
Hapa ndio ofisi yetu.
Leo nimefika kwenye ofisi yetu. Sawa.
Sheikh Juma, karibu bwana.
Asante bwana. Furahi sana kufika hapa.
Sasa.
Ndio.
Furahi sana.
Mimi nilifika hapa lini hapa nikaulizia ndio nitoka.
Ndio unapopambana na watu hapa.
Kweli? Hapo hii umekuja?
Nimekuja.
Ala.
Eh?
Basi siku hapa katikati tulikuwa huwa tuna kawaida
Nilimwambia
Naam.
kila tarehe 28 ya Muharram
Kurasa hapa acha hapa
Eh.
tunakwenda Mambrui kule kwa
amekoroga hapa saini yake.
Ah, ndio.
masharifu.
Ndio, ndio.
Sasa mwaka huu wale kule bado wana corona.
Namba
Ah, ndio.
Kwa tukaambia basi tutatabaruku na nyie,
zake za simu.
Eh, basi. Eh.
tutafanya shughuli ya sharifu hapa hapa kiasi.
Ndio sasa.
Basi tukafanya kidogo, watu wawili watatu hapa msikitini.
Sasa. Naam.
Basi tumemaliza juzi.
Saini atatia mwenyewe. Mpe saini ataweka mwenyewe.
Amemaliza juzi.
Saini ataweka mwenyewe. Na shehe uko hapa.
Mkaribishe katibu.
Sawa sawa. Mashallah. Itakaa.
Yes. Mimi insha Allah nashukuru. Lakini tunashukuru alhamdulillah tunafika vizuri.
Basi katibu, kaona taarifa fupi. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, Mheshimiwa baba yangu, mzazi wangu Mzee Ali, mzazi wangu bimaana sababu mimi nimezawa kwenye nyumba yake, kwa mimi nina furaha mbili.
Naam. Naam.
Na furaha kumpokea mzazi wangu kwa maana ya nafasi yake kama mzazi kwa umri wangu, nafasi yake kwa umri wake na umri wangu kwenye kazi, lakini bahati niliyopata nimezawa.
Mm. Mm.
Ikiwa Mwenyezi Mungu atajalia Ramadhani yule akawa ndio kitinda mimba, basi mimi ndio nitakuwa kitinda mimba na ndio nitapendwa zaidi.
Sasa.
Kwa hiyo karibu pamoja na viongozi wote ambao umeambatana nao, wazee wangu.
Inshallah. Mm.
Hii ndio ofisi ya BAKWATA mkoa wa Mwanza chini ya shehe wetu mpambanaji, mpiganaji Sheikh Hassan Musa Kabeke.
Mm. Mm.
Mkoa wa Mwanza una jumla ya wilaya 7 ndio zinaoitengeneza kupata mkoa wa Mwanza,
Mm.
Andika
na mkoa huu una jumla ya kata za KIBAKWATA 120, 131 ambazo zinaunda kata za KIBAKWATA ukiacha zile za serikali.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tuna misikiti ya BAKWATA 255 ambayo ndio iliyofanya uchaguzi uliomalizika hivi karibuni.
Yeah.
Na sisi kwenye uongozi wa mkoa tumepata viongozi wetu, tumepata mzee wetu Mzee Moshi Juma Shabani ndio aliyechaguliwa kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Mwanza. Pamoja na mengi ya kidini, lakini pia tunafanya ya kijamii kwa sababu ndivyo Uislamu unavyotuhimiza, na sisi kama chombo cha Uislamu tunaendelea kuhudumia Waislamu na wasiokuwa Waislamu bila kubagua, kwa kufuata misingi ya ule ubinadamu wetu. Kwa hiyo hapa kwenye ofisi zetu kama mlivyoona mlivyoingia, eneo hili lote ni la BAKWATA, lakini tulipata bahati ya kuweka uwekezaji kutokana na mahusiano mazuri tulionayo na serikali.
Mm. Mm.
Serikali yetu ya mkoa inakusudia kujenga soko jipya la kisasa kwenye eneo lao ambalo liko kule katikati ya mji.
Mm. Mm.
Sasa wakawa wanahitajia eneo la angalau la muda kwa ajili ya kuhamishia wafanyabiashara kwa muda fulani, ili wakishakamilisha lile jengo lao basi watarudi kule, na wakawa wametuomba tuwapangishe kwenye eneo letu sababu lilikuwa liko wazi, ambapo hii hapo awali ilikuwa ni Muslim School wakati huo wakisoma wazee wetu.
Mm. Naam. Mm.
Kwa nusu tumewapangisha halmashauri ya jiji kama sehemu ya mradi wa kiuchumi, na nusu ndo tumeweka ofisi zetu, na sisi pia tukapata fursa ya kuweka baadhi ya maduka kuzunguka soko kwa maana ya kupambana ile fursa iliyojitokeza.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tunao harakati nyingine tunaendelea nazo katika mkoa wetu za kimaendeleo.
Mm.
Kimsingi tunakusudia kuweka maabara hapa katika ofisi za mkoa, lakini na duka la madawa kwa lengo la kutengeneza ile huduma ya kijamii kwa upana wake bila kubagua, kwa sababu hospitali, zahanati, maabara, matibabu hayatubagui katika dini. Kwa hiyo tumeona ni jambo la busara kuanza nalo, lakini na kukidhi ile kiu ya Waislamu katika kupata matibabu na ile stara ile ya Kiislamu.
Mm.
Lakini pia tuliona baada ya kuhamia hapa sio vema sana shehe wa mkoa akawa hana jukwaa, akitaka kusema leo aombe msikiti huu, japokuwa misikiti yote iko chini yake, lakini anakuwa hana msikiti maalum ambapo shehe wa mkoa leo hata viongozi wa serikali wakija wanaweza kumkuta.
Eh, naam.
Kwa tukaona ni busara tuwe na msikiti kwenye eneo letu hili angalau wa kuanzia, japo mpango wa baadaye ni kujenga ghorofa 5.
Mm.
Kwa tumejenga msikiti hapa katika ofisi zetu na tumeupa jina la Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Nadhani nikitoka mtakuja kuona.
Ndio.
Lakini na maeneo mengine ikiwemo vituo, na hapa pia tumeanzisha kituo ambacho kimsingi nacho tulikipa jina la mama yetu aliyekuwa mke wa Mufti, na tuliona pia na yeye tumuenzi, basi kile kituo tukawa tumetoa jina lake.
Mm. Hidaya. Naam.
Kwa hiyo kuna watoto pia wanasoma hapa.
Mm. Ah, jina yake Idadi tu Matunda.
Naam.
Sawa sawa sawa.
Kwa kimsingi tulikuwa tumeendelea na harakati nyingi za kiutendaji kama unavyoona sisi kwenye BAKWATA ni muhimili huu mwingine wa kiutendaji zaidi, maana ile halmashauri ni mambo ya uchumi na kadhalika.
Mm.
Tunaendelea kupambana kuona namna gani tunatoka kwenye hatua tulionayo ili kwenda kwenye hatua nyingi zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hayo machache, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.